Ndo hisia za wakazi wa kaunti ya Taita Taveta. Wewe hisia zako ni gani? Tutazidi kuzisoma tunapoendelea na mjadala huu. Nikutambulishe kwa wageni wetu, tuko naye John Nene ambaye ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Asante sana kwa kuwa nasi. Leo ni birthday.
Asante sana.
Tuko naye vile vile David Alulu ambaye ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibu sana katika studio zetu.
Shukran.
Ni miaka miwili. Leo kulikuwa na mbwembwe, shamra shamra, siku kama ya leo miaka miwili iliyopita, Wakenya wakisubiri kuapishwa kwa rais wa sasa William Ruto. Miaka miwili baadaye, unafurahia au unajivunia au unasikitika kuwa Mkenya? Nene.
Asante sana Zubeida. Mwanzo kabisa vile ulianza awali, tunatuma pia sisi rambirambi zetu kwa wale ambao wamepata msiba. Hii wiki imekuwa ni kuna huzuni mingi. Hata mimi nikiangalia katika mtandao ya kijamii kumekuwa na maaccident, vifo. Kwa hivyo tunatuma rambirambi zetu na tuko pamoja na jamaa na marafiki ambao wamepoteza maisha.
Naam.
Unajua kupoteza maisha ya mtu ambaye ako karibu yako ni kitu ya kuhuzunisha sana. Ya pili, anasemekana kama uko na habari mbili. Habari moja ni ya kusikitisha na ingine ni ya kufurahisha. Unaanza na ile ya kufurahisha.
Naam.
Sasa wacha tuangalie ile hatua ambayo kidogo inapendeza kulingana na utendakazi ya serikali ya Kenya Kwanza. Jana wakati mlinialika, nilienda kwa Google nikaangalia
Manifesto.
achievements. Achievement ya Kenya Kwanza katika hii miaka mbili. Ukigoogle yani habari kama 20 hivi ni president anaongea. Ni yeye anaongea. Kuna mtu mwingine anaongea kuhusu achievement ya Kenya Kwanza. Utaona tu picha ya president akisema nimefanya, nimefanya, nimefanya. Alafu nikaangalia scorecard kwa sababu juzi amepatia ule waziri Owalo alimpatia kitengo fulani. Akakuja na scorecard akasema tangu tumeingia tumeachieve. Wanasema wamejenga manyumba kama takriban 90,000 ya bei ya rahisi, wamepunguza bei ya mbolea. Kupunguza bei ya mbolea inamaanisha bei ya unga imepungua. Wanasema wameanzisha mambo ya kilimo biashara tofauti tofauti. Digital industrialization, wanasema, wanataja vitu ambayo wamesema. Mambo kadhaa wamesema wamepata.
Naam.
Na ukiangalia hiyo habari nyingine ya president akiongea mambo mingi ambaye anafungua yani development projects mingi ambayo yule kijana anaitwa Morara anatembea akisema haziko. Sasa hii ndio scorecard ya Kenya Kwanza. Hii ndio mambo ambayo ukiangalia wanasema tumeachieve, tumeachieve. Katika upande mwingine, ile habari ya kusikitisha ni hii serikali ndio serikali ambayo kwa muda mfupi wamepata shida mingi sana. Sio mgomo ya madaktari, sio mgomo ya wanahabari. Mimi nakumbuka wewe kwanza ukiwa mbele mbele mkigoma, sio mgomo ya walimu, sio vitisho ya mgomo ya wafanyikazi ya serikali, sio Adani ya airport. Sasa the major ile mama ya migomo ya Gen Z iko katika hii serikali. Tukiangalia hii serikali imekuwa na gharama ya maisha kusema kweli, vile wanasema wananchi, ni iko juu sana.
Naam, na tutarudi tuzamie zaidi. Wacha tumsikize Alulu. Scorecard, wewe unapatia serikali ya Kenya Kwanza asilimia ngapi ya utendakazi miaka miwili baadaye?
Nashukuru sana Zubeida kupata nafasi hii ya kuweza kujumuika na Wakenya wengine kutazama na kuzungumzia miaka miwili ya Kenya Kwanza. Kwa kweli mimi nina changamoto kidogo kupeana hata scorecard kwa sababu mahali ambapo tumefika miaka miwili ni muda mrefu wa kuweza kuwa na jambo ambalo Unaweza kuwekea watu mezani na kusema jamani, hata kama kumekuwa na changamoto, hapa ndipo tumefika. Kama alivyosema John, wakati ambapo serikali inasema tumejenga nyumba za bei rahisi, kuna vitu ambavyo Wakenya wanatazamia ama wangependa kuona vimefanyika. Kwa mfano, tungetaka kuona Wakenya wale ambao wamenufaika kwa hizi nyumba ambazo zimejengwa wakisema mimi ni mmoja wale wamenufaika na nimetumia gharama ya chini kuweza kupata hii nyumba. Lakini sasa wajua, ukisema tumepata nyumba 90,000 ama 100,000 ama kiwango hata kama ni 10,000 peke yake, lakini hatuna testimonials za wale watu ambao wamenufaika, then sasa watu wanabaki kuona kana kwamba ni ile saizi kuna msemo watu wanasema, wakati Rais Ruto alikuwa akifanya kampeni wakati ule alikuwa anasema sisi ni watu wa kusema na kutenda, lakini siku hizi imekuwa ni kusema na kutenga. So wakati ule ambapo unakuta kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa, nadhani achievement kubwa ya serikali ya Kenya Kwanza imekuwa kuzungumza. Kenya Kwanza wanazungumza sana, lakini kutekeleza imekuwa kiwango cha chini. Jambo la pili ambalo ndugu John amezungumzia pia ni kwamba wakati ambapo rais ana watu ambao amepatia kazi wamsaidie, lakini kiwango kikubwa inaonekana ni rais mwenyewe anajifanyia kila kitu, kuzungumza, kwenda kufungua tapu ya maji mfereji, kwenda kufanya sijui kufanya namna, yani miradi karibu zile ambazo zinaweza fanywa hata na DC ama na Assistant County Commissioner anaenda pale kuzifanya. So imekuwa ni picha ya Rais Ruto ndiye anaonekana peke yake. Kwa hivyo kuzingatia yale ambayo yanaonekana kwa sasa, licha ya kuwa kuna mambo kadhaa ambayo tunaona yamefanyika, lakini wakati ambapo kunakuwa na mambo mengi sana ya kusemwa na matendo yake hayadhibitiki ama hayaonekani, then inakuwa ni gharama sana ama ni vigumu kuweza kurate. So rate card, mimi ungeniuliza leo kwa kuwa muwazi, kwa sababu mimi nilimpigia Rais Ruto kura, mimi nilifanya kampeni na yeye, kwa hivyo najua kabisa Rais Ruto, lakini kama mtu binafsi nitampatia 3 out of 10.
3 out of 10. Wewe unampa ngapi Nene?
Mimi kama ni kupatiana asilimia kwa Kenya Kwanza, kwanza nitachora sufuri alafu unaweka masikio na machozi, alafu nawaandikia 1% hapo kando.
Hey, jamani. Kwa hivyo na tunapoangalia, kwa sababu tumezungumza na wakazi wa Nyeri, tumezungumza na wakazi wa Taita Taveta, tunazungumza na wenyeji wengine ambao wanasema baadhi ya ahadi hazijatimizwa.
Sasa
Lakini hata kabla ya kuangalia hizi ahadi na yaliyotimizwa na yale ambayo hayajatimizwa, unapoingia Kenya kwa mfano ukiwa mgeni, unaweza kubaini moja kwa moja serikali ya Kenya Kwanza inasimamia nini? Ni serikali ya aina gani? Ni inaongozwa na mambo gani? Imejitokeza bayana, inajieleza kwamba ni kitu fulani ambacho kinasimamiwa na hii serikali. Inaweza kujiuza moja kwa moja kwamba inatambulika kwamba sasa imejikita kwa masuala ya afya, imejikita kwa kilimo, imejikita kwa afya, au haswa serikali ya Kenya Kwanza inatambuliwa kwa misingi gani? Ama kuna urahisi wa kuitambua?
unajua Zubeida, ukiangalia kampeni ambayo ilipita kidogo, unajua Kenya inasonga mbele. Kenya tulianza na ukoloni, tukakuja demokrasia ya chama mingi, kisha ikakuwa ni process. Sasa ukiangalia election iliyopita, viongozi walijaribu kuleta yani makaratasi ya maendeleo, what we call development blueprints. Hata ukiangalia Hustler ilikuwa ni manifesto ya maendeleo, na alikuwa anasema nitahakikisha kwamba ule mtu ya chini kabisa anapata pesa mfukoni, yani robust economic development. Hiyo ndio ilikuwa ajenda yake, na tuliona vigogo ya maendeleo ya kiuchumi kama kina David Ndii wakiwa pamoja na yeye na watu kadhaa. Wakati mmoja niliambiwa huyu jamaa alichukua watu yani professional kutoka kila sekta, kilimo, biashara, wapi, kila mahali, elimu, afya, alichukua na walikuwa wanampatia wosia vile ataendesha mambo yake. Lakini hii nchi na nchi mingi za Kiafrika hazijaendelea kwa sababu ya kitu moja tu, ufisadi. Ufisadi, yani viongozi wakishaingia kwa uongozi, Akili yao yote ni namna gani watachukua pesa ya serikali waweke kwa kampuni zao, kwa mabiashara zao. Hiyo channel wanajua vizuri sana. Sasa kwa nini mtu anasema uongo mingi? Uongo ni cover up ya ukweli. Kuna kitu anaficha. Huyu jamaa alipoingia alikuja na nia, alitudanganya kwamba atatengeneza uchumi, atabadilisha maisha ya watu, atafanya hivi, lakini alipoingia ameendeleza tu ile ufisadi. Structures ambayo ametengeneza mingi ni ufisadi. Unajua hii age ya hii Gen Z na nini ni age ya ufahamu, information. Watu wanafahamu mambo kwa ndani, huwezi danganya watu tena. Yani ufahamu imekuwa juu sana na watu wanajua namna ya kuleta ukweli vile iko. Rais alipoingia na watu yake walipanga tu mikakati ya kuendelea na ufisadi na ikaanza kudhihirika na maisha ya waziri, maisha ya watu wako karibu yake na nini, ilhali uchumi ilikuwa imezoroteka sana. Mimi nasema mfano, Uhuru alikuwa ametuingiza kaburi na Ruto anazika, anamwaga mchanga, anatuzika kabisa. Sasa uchumi imezoroteka kiasi ya kwamba leo ukiiba shilingi moja ya Mkenya anahisi, si kama zamani. Unajua wakati ya zamani system za nyumbani huko mashamba zilikuwa zinafanya, lakini sasa hii kila kitu inategemea serikali ibadilishe mambo. Sasa wakikuja na hii structure ya ufisadi, wananchi wanaumia sana. Sasa kwa hii ufisadi imepeleka scorecard ya Kenya. Sasa swali yako unasema ni nini utasema kuhusu Kenya Kwanza? Kama vile nilikwambia, ukiangalia katika mtandao utamwona tu rais akiongea mambo ambayo hakuna kitu ya maana inaendelea. Hata hizi wanasema scorecard, they are not, sio vitu zina impact maisha ya mtu ana feel kwamba kuna change imefanyika, ni vitu hao wenyewe tu wanajua, lakini tunaona waziwazi kwamba hawa watu wameshatengeneza pesa ya kutosha kiasi wameanza sasa kuweka nchi kwa siasa. Miaka 2 tu wameingia, bado miaka ngapi? 3. Hawatendi kazi yote, lakini pesa ya kufanya kampeni zao na siasa zao Mount Kenya nini. Sasa hii unaona yani political planning imeanza. Unaona UDA, ODM wameungana, Mount Kenya ndio hawa, Kalonzo ameanza na timu yake. Kwa hivyo hakuna picha ya maendeleo ambayo utaona. Yani ile picha saa hii tunaonyesha hata watu ambao wanaingia nchi, watu wanaogopa. Investors wanatoroka kwa sababu gani? Unajua sasa nikwambie mfano tu hii kesi ya Adani. Kitu wanasiasa wanafanya, wanakupromise kwamba utafanya hii project na lazima ulipe pesa kiasi fulani, 10% ya total amount ya hiyo project unalipa wanasiasa. Washachukua hiyo pesa, wamechukua, lakini hawajachukua public opinion kama hiyo kitu wanataka kufanya ni haki.
Naam.
Alafu inaenda inafungwa hiyo project yako, na wewe umesha incur losses. Nini inafanyika kwa investor? Anatoroka.
Naam.
Sasa investors wanatoroka, investors wakitoroka uchumi huwezi endelea. Kwa hivyo picha mbaya mbaya sasa tunaonyesha investors ni picha kama hii.
Naam.
Unaona?
Hebu tumsikize Alulu, wewe binafsi unadhani ni hali inadororeka inakuwa mbaya zaidi au ni Wakenya wamekuwa werevu zaidi na wale wa kujieleza zaidi na ilivyokuwa katika miaka ya nyuma? Haswa tatizo liko wapi? Ni kwamba kweli serikali haifanyi kazi au ni kwamba Wakenya wana focus tu kwa vitu ambavyo havifanyi kazi, wanasahau yale mazuri ambayo yanatekelezwa na serikali?
Serikali inafanya kazi. Sitaki kusema serikali haifanyi kazi. Serikali inafanya kazi, ila kazi inayofanywa na serikali kidogo imeweka nguvu mahali ambapo hazihitajiki sana. Kwa nini niseme hivyo? Tumie mfano sasa hivi kila rais anaposimama kuzungumza, jambo la kwanza anazungumzia, anasema nilipata mbolea ikiwa 7,000, nimeteremsha imefika 2,500, unga ilikuwa 250, tumeteremsha imefika 100. Lakini sasa huyu Mkenya ambaye anastahili kununua unga shilingi 100, hata hiyo 100 ya kununua unga hapati. Yani hajaweza kucreatiwa environment ya kuweza kupata 100 ya kununua unga. Kwa hivyo hata ukimwambia unga imeanguka bei na hana hizo pesa za kununua, then kwake ni kama kazi unayofanya ni hasara tu. Kwa hivyo kama kuna mahali ambapo pangehitaji kuwekewa nguvu zaidi na Wakenya waache kucomplain, ni kama opportunities za kugenerate revenue income. Rais Ruto alipokuwa akifanya campaign, alikuwa akizungumzia pesa mfukoni.
Mara nyingi alikuwa anasema kuna jambo rais alizungumzia na nilimsikiza mara nyingi sana akisema atakapoingia mamlakani kufikia Disemba 2022 kila Mkenya atakuwa na NHIF. Hilo ni jambo alizungumza sana, ukienda kwa record utalipata. Lakini sasa hivi bado tuna struggle, hata tunajaribu kushift kutoka NHIF kwenda kwa SHA, lakini bado iko na shida ya kuimplement. Maana yake kwamba ahadi ndogo zaidi rais aliyopatia wananchi wa kawaida imemshinda kutekeleza. Jambo la pili ambalo linamguza Mkenya wa kawaida kiwango kikubwa ni elimu. Elimu imekuwa donda sugu hapa Kenya, na kama serikali imeshindwa kushughulikia mahitaji ya kiafya, imeshindwa kushughulikia mahitaji ya kielimu. Kila wakati serikali inazungumza, wakisimama kwenye umati wa kisiasa wanasema serikali imepeana pesa za kutosha kusimamia elimu, walimu wasifukuze wanafunzi. Lakini kesho ukienda hizi barabara unakuta wanafunzi wamejaa barabarani, wamefukuzwa, wameenda nyumbani. Shule zimeongezwa karo kiwango kikubwa, pesa zile ambazo wazazi wanaitishwa ni nyingi kuliko zile ambazo serikali inasema wanafaa walipe. Kwa hivyo unaona kwamba serikali licha ya kuwa inafanya kazi, lakini wameweka nguvu kwa vitu ambazo zitawafaidi, wakasahau vitu ambazo zinamnufaisha mwananchi wa kawaida, kwa sababu mwananchi wa kawaida anataka kuwa na afya nzuri, anataka kwenda hospitali apate dawa, ambapo ni changamoto sasa ipo kubwa. Mwananchi wa kawaida anataka kuona kwamba mtoto wake amepata elimu nzuri, ambapo sasa hivi tunavyozungumza, kama kuna eneo ambalo Kenya Kwanza imeanguka barefoot ni elimu. Kenya Kwanza imeshindwa kusupport education system, na iwapo Kenya Kwanza haitaamka kutoka kwa usingizi, sababu naona sherehe zao za kusherekea ushindi zimeenda muda mrefu sana, yaani tuko miaka miwili, lakini bado wanazungumza, wakisimama wanasema sisi tulishinda hii serikali, hii serikali ni yetu, sisi ndio tuko madarakani. You see, mimi nikishampata mwanamke mzuri nimemuoa, sitaki kwenda tena kumtangaza kila wakati huyu ndio mwanamke wangu, watu wote wanajua ni wangu. So fanya kinachohitajika, mpatie maisha mazuri, mpatie environment nzuri ambayo hata yeye mwenyewe atajisikia kwamba ako na mtu anayemjali. Kwa hivyo serikali yetu ni energy imeweka mahali pabaya, yaani kuna vitu vizuri ambavyo inaweza fanya, lakini nguvu zake imeweka mahali ambapo Mkenya wa kawaida hafeel anything. Kwa mfano sasa unapozungumzia affordable housing, it is a good concept, ni kitu kizuri, lakini Mkenya wa kawaida analielewa kwa njia ipi? Kwa sababu unapozungumza na Wakenya ambapo hasa wanafanya kazi na wanakatwa housing levy, hadi leo watu bado wanashindwa hii housing levy tukishakatwa hizi pesa tutajapewa nyumba ama tutafanyiwa nini? Kuna watu wengi sasa hivi hawajui housing levy kama itawafidia wapate nyumba ya bei rahisi ama ni kunyang'anywa, wananyang'anywa, kwa sababu iwapo utachukua pesa zangu na nisiweze kunufaika ndani yake ni kama unaninyang'anya. Nikitoa 1.5 ienda kujenga housing, affordable housing, alafu nikitaka nyumba niambia lipa 10% kwanza, alafu wengine waanze kulipa deni kidogo kidogo, baadaye natoa levy ya kulipa kidogo. Nimechanganyikiwa kidogo, sina mawazo ya kusema serikali inanisaidia. Kwa hivyo ni mradi mzuri housing, affordable housing ni mradi mzuri, lakini mwananchi anauelewa vipi? Unamfaidi mwananchi wa kawaida kwa njia ipi? Hata rais akisema vijana 100,000 ama 500,000 wamepewa kazi kwa hizi affordable housing, lakini kwa vijana 100,000 kati ya vijana zaidi milioni 20 ambao hawana kazi, hata ukiwaambia miaka 100 kwamba hii mradi inawasaidia kupata kazi, hawaoni kama inawasaidia. Kwa hivyo kunahitajika na kuna nia. Nadhani kama kuna kitu tunaweza kudraw, na nikitaka kutumia mfano aliyetumia John, wakati wa serikali ya Rais Uhuru, licha ya kuwa alikuwa na changamoto zake nyingi, lakini vijana waliwekewa kazi, ilikuwa inaitwa kazi mtaani, ambapo walikuwa wanaenda na mwisho wanapata kitu. Nakumbuka kuna idara kama KWS walikuja wakapata watu walikuwa wanaitwa scout, walikuwa wanapewa scouts, more than 5,000 of them, vijana wakawa wanafanya pale na wanapata kitu. Lakini sasa hivi vijana hao wote wako idle. That is why kila siku vijana wanaposema tunaenda kuandamana, sababu wako very idle, watatoka wengi, wataflood streets, watafanya serikali ishindwe kufanya kazi. So serikali inafanya kazi lakini in a wrong direction. Ni kama sisi tunaenda huko na wanarudi huko nyuma. So inakuwa ni shida.
Na labda hapo ndio John uchangie kwa kusema nini wangekifanya tofauti. Kwa sababu nakumbuka walipokuwa kwenye utawala uliopita walikuwa wameweka zile ajenda nne ambazo hazikutimika sana. Haswa nini ambacho wanastahili kwamba wamefanya tofauti, kwa sababu vile ambavyo umesema mawazo yako mazuri, Ambayo labda huenda yakaimarisha maisha ya Wakenya, lakini utekelezaji wake labda ndio una kasoro, ama wanashika hapa wanaachilia, wanashika hapa wanaachilia. Nini ambacho watafanya tofauti? Tuseme kwa mfano, endapo wataondoka baada ya miaka 5 au endapo wataondoka baada ya miaka 10, huo ni uamuzi wa Wakenya. Watakumbukwa kwa kitu gani na ni vipi watafanya ili mradi waweze kukumbukwa kwa kile kitu ambacho wamekifanya ambacho kitabadilisha maisha ya Wakenya? Kwa sababu mlivyotaja awali, walileta washauri ambao ni wasomi, wajuzi kutoka sekta zote, iwe ni wanahabari, iwe ni uchumi na kadhalika, lakini mambo kila siku kwa mujibu wa Wakenya yanaonekana kwenda mrama. Nini ambacho walistahili ama wanastahili kufanya tofauti ili Wakenya wahisi kwamba kweli hii ndio serikali tunayoijivunia, serikali tulioiweka mamlakani?
Zubeda, ukitumia akili yako mingi sana na uangalie kindani na uongozi yetu ya Kikenya baada ya kuondoka Rais Moi, tangu aliingia Kibaki, Kibaki kwa asilimia kidogo, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ya amesomea mambo ya uchumi na kuendeleza nchi. Saa zingine tunaona ni kama sio ile ugonjwa alikuwa naye, angetupeleka mahali mzuri, kwa sababu wakati ali make decisions zingine, nchi watu waliona kama kuna mabadiliko. Kitu moja ya kwanza Kibaki alifanya ambaye economist yoyote atafanya ni kulipa domestic debts. Unaona, wakati kawaida rais ambaye ako kwa mamlaka anaogopa mwingine akiingia kwamba atamfuatilia, atafanya hivi. Kibaki ndio alikuwa adui ya Moi, lakini alipoingia aligundua pesa mingi sana huyu rais ndiye ako naye. Kwa hivyo akitoa hii pesa kwa uchumi itakuwa ni pesa imepotea. Kwa hivyo akamwambia siasa imeisha, mambo imebadilika, rudisha pesa kwa uchumi. Hii pesa alitumia kulipa madeni, kwa sababu akilipwa hawa makontrakta, unajua government ndio inatoa huduma kubwa sana, ndio yani inafanya biashara mingi sana na watu. Is the biggest service provider. Sasa if government is paying contractors and people deliver services, wale masupplier nani, pesa inatembea, watu wanaona pesa. Unaona? Saa hizi watu ambao wamefanya biashara na serikali, hasa zamani ilikuwa serikali ya counties hawalipi, na saa hii national government sasa ndio imekuwa worse. Kitu mbaya ambaye serikali ya Kenya Kwanza imefanya ni walipoingia kwa serikali wameanza kurun nchi ni kama Kenya imeanza na wao. Kenya ilikuwa inaendelea. Mfano hata tuseme tu low cost housing, sababu ya muda tuchukue tu mfano moja. Low cost housing ilianzishwa na hiyo ajenda 4 ya Uhuru, na alikuwa ameanzisha hapa sehemu ya Ngara na wapi. Ukienda project ambazo Uhuru alikuwa anaendeleza zimesimama. Ujue zimesimama na pesa ya watu walishanunua hizo manyumba, ujue. Mimi najua hata watu personal walishalipa manyumba. Hizi zimesimama. Rais amekuja na new slate. Zile vitu zote mwenzake alifanya. Alafu kitu ya kuzunisha, yeye mwenyewe alikuwa kwa hiyo serikali, mbona akuje tena na anaanza ni kama hii ndio kitu inatuumiza kama nchi. Every leader comes in analeta kitu mpya. Kwa nini? Hizi mpya mpya analeta, anakulia. Unajua hii corruption ndio imetumaliza. Hii project mpya akileta, analeta investors wapya. Hawa investors wapya wanampatia kitu. Akiendelea na ile ya zamani hapati kitu. Umeona? Sasa vitu zina stall. Imagine how wale walikuwa wanafanya service providing ya Uhuru wote walisukumwa nje, wametolewa kwa biashara. Ruto amekuja na watu yake, ikiwa ni commodity trade, ikiwa ni contract, anapatia his friends. Even banking sector, me, I bank with Equity Bank, Prestige. Unaona? Hakuna bank, local bank ya hii Kenya ilikuwa iko na service mzuri kama Equity Bank. Saa hizi anaipiga vita Equity.
Lakini tusitaje makampuni ikaje ikaleta tatizo.
Sasa inaanza kukua, unajua inaanza kukua na ndio nasema, so kukuja na slate mpya na kuanza kufanya vitu upya kwa sababu ya interest yao ya kukusanya pesa na kuanza kubuild, kwa sababu hawa watu wamejua kwamba wewe kukuwa kiongozi ya Kenya hii lazima ukuwe na pesa mingi.
Naam.
Hii ndio mentality ya mwanasiasa. Namna gani anapata hii pesa? Ni through diverting government resources to their own personal through this contract. Sasa umepata kwamba hakuna serikali ambaye imefanya hii nchi private kama hii serikali ya Kenya Kwanza. Kila kitu ambaye inafaa wafanye kama serikali wamepatia private sector.
Kwa nini? Kwa sababu ile pesa ya serikali wanataka kuichukua na wanataka kuonyesha pia wanafanya kitu, na alifanya bila kuangalia yani wananchi wanafikiria nini, kwa sababu hii nchi sio ya viongozi, hii nchi ni yetu. Sasa wananchi wakaanza kuona na vile tumesema ufahamu ya watu pia imekuwa juu, wakaanza kusema ah, hii ilifanywa vibaya, ah, hii ilifanywa. Sasa vitu zikafanya nini? Zikakwama, mambo ikakwama. Mimi kwa akili yangu na analysis yangu nimeangalia hii siasa ya Kenya kwa muda, tunahitaji viongozi wengine. Mimi wakati macho yangu imefunguka hii Kenya nikajua mambo. Unajua tangu nimekuwa mdogo, uongozi ya Kenya wanasiasa ni wale wale, vigogo ya siasa, vigogo. Na hao mawabunge na maseneta na hao watu wadogo wadogo wako chini ya hao vigogo ya wanasiasa. Mfano kama wewe ni mtu kutoka Western Kenya, lazima ukuwe chini ya kiongozi fulani ndio upate kitu. Kama unatoka Nyanza, lazima ukuwe chini ya kiongozi fulani ndio upate kitu. Central pia kila mwaka wanaunda kigogo yao. Sasa hao watu wameperfect, hao vigogo wa siasa wameperfect the art of diverting pesa ya Kenya kwa biashara yao. Wakishapata hiyo pesa wanatuchanganya na siasa na ukabila na nini, Mount Kenya, sisi Wajaluo, Waluhya nini, alafu wakirudi tena hii ndio inaendelea. Hii nchi saa hii ni kama mtu ako na brain problem, anahitaji yani surgery ya akili, na sisi tunachukua huyu mtu ambaye ako na ugonjwa hatari kama yama kansa, unampeleka jua kali huko atibiwe huko, inawezekana? Viongozi ambaye tuko nayo wanajua tu ufisadi, na nchi inataka maendeleo, robust economic development ndio nchi inataka saa hii.
Naam.
Kwa hivyo mimi kwa maono yangu sioni kama Kenya Kwanza wako na solution. In the next 3 years ni siasa imeanza, hakuna maendeleo, lakini hali ya maisha, gharama ya maisha na uchumi vile imezoroteka na vile watu hawana yani pesa kwa mfuko ni ya kusikitisha. Sio ile Kenya ulikuwa unajua watu wanakufa leo kwa yani failure of policy. Kama sasa barabara moja ya Mai Mahiu inaua watu kila mwaka, kila mwaka, haiwezi pita miezi mbili tatu usione gari imebingirika. Na hii ndio main highway, kuna mizigo inapita, kuna watu wanapita.
Naam.
Inatakana hii highway ifunguliwe kama barabara sita ili mzigo ipite kando na wananchi wapite kando. Sasa unapata hii barabara moja, utapata mwanasiasa fulani amepewa bilioni 5 aende afanye barabara huko kwa msituni, mwingine amepewa bilioni 2 afanye, yani they are not focused on real development issues. Sasa hawa watu hawawezi kupeleka Kenya mbele, wamefika ile block kama vile hawa second generation liberators akina Raila Odinga na nani waliangalia Moi wakasema huyu mtu hawezi tupeleka kwa hii demokrasia na nini, wakasema lazima ikuje group mpya wapiganie tusongeshe Kenya mbele.
Naam.
Same same hawa viongozi wetu vigogo wa siasa, sitaki kutaja majina yao, kila mtu anawajua, wame perfect ufisadi. Sasa hivi tunahitaji viongozi wapya.
Naam.
Hakuna kitu unatarajia kuona kwa hii serikali ya maana isipokuwa ni story na porojo na uongo na balaa.
Naam.
Na hata hii kitu wamekuja juzi eti Gen Z waliwashtua kidogo wakaungana, unaona?
Broad base.
Yeah.
Tutarudi kwa hiyo. Tutarudi kwa hiyo.
Hii bado hakuna mahali wanaenda.
Haya, naja pia kwako Alulu, tueleze.